Asante, habari yako bwana?
Salama salama tuna.
Mimi naitwa Mr. Manish Ruparelia, ni PR wa hapa Mstrito Cinema na karibuni sana.
Okay. Okay. Tunashukuru sana. Okay, hii ni exclusive interview AyoTV pamoja na Amplifier Clouds FM. Labda tunaomba kwanza kujua, yani kwa nini mliamua kuinvest Mwanza?
Kwa kweli tumeamua kuinvest katika jumba hii ya sinema kwa sababu ya kuwaletea burudani watu wa Mwanza ambao wameikosa kwa muda mrefu sana, na sasa hivi mji umeshakuwa jiji. Tuna jumba hii ya nini ya mall, Rock City Mall, pia ni jumba la hadhi. Kwa hiyo ilikuwa inahitaji kuona kitu kama hiki kiwe kivutio kwa wananchi, na pia watoto wapate burudani na watu wakubwa pia wapate burudani kwa kupitia movies za Kihindi, Kiingereza, hata za Kiswahili.
Okay.
Yeah.
Sawa, na jumba hili la cinema hapa Mwanza linaitwaje?
Hii inaitwa Mstrito Cinema na tumeamua kufanya hivi kwa sababu hakuna sinema kwa muda mrefu sana katika jiji la Mwanza.
Okay.
Kwa kweli wote tunakosa nini amani, kwamba unakwenda kwa jiji hakuna movie, sinema hamna, unapaka uende Dar es Salaam au uende Arusha au uende Nairobi. Why not Mwanza? Kwa hiyo tukaamua kuweka
Okay. Sawa, na ni jumba la cinema la ngapi kwa Mwanza labda?
hii. Ni ya kwanza kwa sasa hivi. Before kulikuwa na sinema mbili, moja ilikuwa Tivoli ambayo ilikuwa opposite na Nyamagana, na nyingine ilikuwa pale Liberty, ilikuwa inaitwa Liberty Cinema. Lakini miaka ya 80 zilifutika kwa sababu ya teknolojia kubadilika.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ene, tunaomba utupe utofauti kati ya hii cinema ya hapa Mwanza na labda cinema za Dar es Salaam na Arusha. Yaani utofauti wake ni nini?
Utofauti yake sio mkubwa, ni kwamba ni kila siku kuna maboresho. Kwa hiyo sisi tuko katika stage ambayo sasa ya kisasa zaidi ambayo tulionayo kwa teknolojia ya kisasa. Kwa hiyo ni kitu ambayo ni kizuri na latest kwa sasa hivi kwa technology.
Okay. Ratiba ikoje kwa wiki ama kwa siku?
Sisi kwa sasa hivi tumeanza kuonyesha movies mara 4 kwa siku, kuanzia saa 6 mchana, saa 10 jioni, saa 1 jioni na saa 4 usiku.
Kiingilio chake kinakuwaje?
Kiingilio ni shilingi 10,000 kwa mtu mzima, pia kwa watoto kwa sasa hivi ambao wana hold seat, labda vijana wa chini ya miaka 3 ambao wanakaa na wazazi wao, wale tunawaruhusu. Na pia tuna majumba mawili sisi hapa. Kuna screen A na kuna screen B. Kwa screen A inachukua watu 109 na screen B inachukua watu 90 kwa wakati mmoja. Na kuna movie mbili kwa wakati mmoja zinacheza tofauti tofauti. Pengine saa zingine movie upande mmoja kuna movie ya Kihindi, upande mwingine kuna English, au pengine saa zote English lakini movie tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo jumla ya idadi ya watu ambao sinema hii inabeba jumla ya watu wangapi kwa wakati mmoja?
Tuseme kwa jumla yote mbili 200 kwa wakati mmoja.
Oho.
Yeah.
Sawa. Na tangu mmekuwepo sasa hivi karibia wiki, ni wiki sasa, mahudhurio ya watu yakoje?
Sio mbaya kwa sababu ni bado watu ni kitu kipya hawajajua, na sisi tunajitahidi kutangaza tangaza, lakini najua baada ya mwezi mmoja watu watakuwa wamezoea na wataendelea kupata burudani safi. Na mwezi January tunategemea kuanzisha sinema ya 3D ambayo kwa sasa hivi hatujaanza, lakini January tutaanza kurusha 3D.
Kwa faida ya msikilizaji ama mtazamaji ambaye anatufuatilia, ugumu ulikuwa wapi? Yaani kipindi mmekaa mkaorganize mkasema acha tulete cinema Mwanza, ugumu ulikuwa wapi?
Ni hukumu ni mtu kuamua, kwa sababu na hii najua pamoja uwe na hobby kidogo. Bila kuwa na hobby huwezi kuleta kitu chochote. Kwa hiyo mkurugenzi wangu ana hobby ya nini ya cinema, kwa hiyo ameamua kuwekeza kwenye cinema.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na kwa haraka haraka labda kwa siku mnapata watu wangapi?
Na kwa kweli sasa hivi ni kwenye movies za Kihindi tunakuwa na watu karibu wapo, show zote zinajaa, lakini za English bado watu mwitikio wao ni mdogo, unapata watu 40, 50, 60. Kwa hiyo bado tunaita watu waje waangalie. Yeah.
Tumeona kwa Dar ratiba huwa iko tofauti kidogo. Kuanzia Ijumaa na Jumamosi kunakuwa na cinema niseme sijui maalumu hivi, labda vipi hapa siku ya Jumamosi na Ijumaa kuna kitu gani ambacho ni cha special tofauti na siku zingine?
Sio kwamba kuna maalum, lakini kwamba siku ya Ijumaa movie mpya huwa zinatoka. Hata sisi ndio tunapata hivyo hivyo. Ijumaa kesho tutakuwa na movie mpya. Sasa hivi leo, kama leo mfano tumepata movie tatu mpya ambazo zitaanza kuchezwa kesho. Why Him, Passenger and Beauty, kesho zitaanza kuchezwa.
Okay.
Zote ni za Kiingereza. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea nayo kwa wiki nzima.
Okay. Okay.
Kwa next Friday tena tunabadilisha.
Okay.
Yeah.
Sawa.